Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii bali itoa. Bali vitoa. Sinjuzi kabisa zikwamo manguo. Zikwamo vitu. Mtu njui naye asatoa mali yake yote. Mali yake yote kwa Bwana. Kameramene wangu nao kwenda uende vala hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hutisha tena macheko, hutisha, pandisha, pandisha, pandisha. Pandisha macheko. Halo, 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 halo. Pandisha macheko, pandisha. Halo, twende, twende, twende. Halo, twende. Wa! Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mama nisomee pale. Yohane sura 6. Jean chapitre 6 verset 28 na 29.
Yohana sura 6 28, 29. Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Alafu aliwaambia, tufanye nini tupate kufanya kazi ya Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ni kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa naye. Amina.
Rudilia tena.
Yohana sura 6 28, 29, tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Halafu aliwaambia, tufanye nini tupate kufanya kazi ya Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ni kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa naye. Amina.
Amen. Mungu ni neno. Amen. Haleluya. Mungu ni neno. Na neno njo uwezo. Neno njo uwezo. Kisha wanakuambia vitu vyote vilifanyika kwa nini? Kwa neno. Vitu vilifanyika kwa neno. Si neno ya Mungu. Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu ananifuata. Kisha ase benye kuabudu Mungu nabo wamwabudu katika neno, si njo katika roho. Sawa, nasema Mungu ni roho. Mu Jean chapitre 4 verset 24. Hapa iko Jean chapitre 1er ku premier verset. Mungu ananifuata bien. Ase, Mungu ni roho. Sharti wenye kumwabudu wamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Benye bataabudu Mungu nabo bakuwe na biko roho. Mara mwa mutu naye anakuwa neno. Amina. Mutu naye anakuwa neno. Juu neno njo roho. Amina. Mungu ananifuata bien. Na sasa anasema kutumikia Mungu. Ase tufanye nini njo tutumikie Mungu? Sibi kunauliza Yesu. Akasema mumwamini yeye aliyetumwa na nani? Na Mungu. Huyu mwenye alitumwa na Mungu iko ni mutu mwenye iko neno. Mnanifuata bien? Ni mutu mwenye iko neno.
Saa ule mtu anatii mara mwana anakuwa neno. Saa anatumwa na Mungu anabeba neno. Unanifuata? Njo unasikia Josaphat neko nasema muamini Mungu na muamini manabii wake. Juu saa unaitika neno, neno juu itumike inakuwa mzuri. Saa unaitika na mwenye anaibeba. Gisi alitu manake sunaona gisi tuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gisi tuko hapa, nani gouverneur akituma mtu wake hapa, ubie mayor akituma mtu wake hapa, ubie bourgmestre akituma mtu wake hapa, mara moya tutamuikalisha kwenye gouverneur angefani angeikala. Muko nanifata? Delege banamutiaka muplace ya mwenye alimudelege. Muko nanisikia kweli? Manake sa una croire kumwenye alitumwa na Mungu, mara moja ujue gisi umecroire ku Mungu. Sio kama mimi nasikilikana. Juu batu Mungu aliniambia piganisha hii hewa yenye biko nasema batu kwa mama Blanche bashaka kamata mama Blanche sawa Mungu. Uko naona? Asepiganishe ile hewa. Hewa yenye organisation ya kuzimu juu ya kurudisha imani ya batu wapi? Nyuma. Iko naona yenye watu wanataka enda kuwa. Kisha naye nakuya na ile kusudi sasa utakuwa nasema ha mia, lakini mara siwezi penda mara mama sana, siwezi. Mie niko njoko neno yenye kunafundisha mie yeye naye ko mtu naye ko pale. Huko unaona unakuwa na umejitenga na mie. Na sio utajitenga na mie iko kugumu we kuweza kupratike yenye niko nasema. Mnanifuata bien? Juu senye bana Mungu anasema seme yeye ni neno na neno ndio nabeba uwezo. Amen. Kisha anasema wenye kumwabudu wamwabudu katika neno na kweli. Si hivi? Katika roho na kweli. Si roho ni neno. Roho haiko pijo kusema itashuka hapa. Kisha sema nakiasema aseme kutumikia Mungu ni kuamini aliyetumwa na nani? Ule mwenye ametumwa na Mungu ndio mwenye anabeba na Saint Esprit. Ule mwenye ametumwa na Mungu ndio anabeba uwezo. Sasa info unajidetache na mwenye alitumwa na Mungu, unapata problem. Juu tuko batumishi mingi lakini tunapishana. Tunapishana sana. Tena sana. Amen. Tunapishana sana. Gisi unaniona hapa. Mie njo minabeba nyumba yako, gari yako, avio yako, maisha marefu yako, nini. Mie njo delege wa Mungu wako hapa sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza cheka na mie tena. Cheka kwanza na delege wa Mungu, cheka na. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe mina beba vyako vyote gisuko pale. Vyote vyote vyote, kama unahitaji nini, mie ndio mimi naibeba hapa sasa hii. Na vile vitu wako mimi navibeba muneno. Ainsi dit l'Éternel. Amen. Sasa weye juu ubebe vitu wako, juu uweze kubiganye kumi. Unipende, unifurahie na unitii. Ukinitii tu na utaviona. Basi na utaviona, na utavipata, utakuwa tu unashangaa, na hiki, na hiki, na hiki, na hiki. Hallelujah. Cheka kwa na mie, sio nipende ucheke sana.
Cheka na mie tu, unaniona unacheka hata. Unaniona unacheka hata. Unaniona unacheka hata. Wewe unasikia se ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe na kwenye huko unaweza kwa tana nikumbuka tu unacheka. Juu ile kuna kukumbusha yenye mimi nasemaka, yenye mimi nafundishaka. Yenye na njoo kisi utaingia mwavyo. Mungu ananifuata bien. Ona mwanadamu akili yake iko mfupi. Lakini ye Mungu jua anairefushaka. Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Mungu wa Eliya anaweza. Tingiza mwenzako se Eliya alikuwa nani? Si Eliya alikuwa kama mtu. Eliya alikuwa kama mtu. Mungu ananifuata na. Ukisoma kule mu Yakobo wiko unasema alikuwa mtu kama sawa na sisi. Me akashimamisha mvua juu alitumwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kunasema Elia alikuwa sawa na sisi. Iko mwenye kunaandika ile Yakobo naye alikuwa mwenye naye alitumwa na nani? Na Mungu. Ye Elia iko wapi inojua kufundisha? Mwenye umekuya kosa hii ni Mungu wa nani? Wa Blanche. Elia njo Blanche wako sai hapa. Njo hata unaenda nako Mungu wa mama Blanche pale hauyakosea hata. Ungekuwa na wako kama ushabakia kwako. Si njo kweli? Me umekuya ku Mungu wa nani? Wa mama Blanche. Amen. Haleluya. Tena na mkuu yako juu umesimusikia yako Mungu. Unajua confiance na leader inataka unatendewa tano huku mbali. Maana confiance na leader iko uwezo mkubwa sana. Juu unakuwa ukiheshimia leader, unakuwa umeheshimia Mungu. Ukiheshimia serviteur, kama unaheshimia leader, utaheshimia mara moja ba serviteur benye banamzunguka. Juu yeye nasha bakubali. Si hivi? Mara moja tena utaheshimia na Mkristo mwenye asha mkuu yako. Mara moja tunaheshimiana heshimiana na tunafungana fungana. Sasa kisi mimi nabaheshimia. Mbona yeye kisi mimi nabaheshimia? Baada lakini hamkuona kisi nabapenda hapa. Sasa mimi mkwenda waambie. Sasa niko naingia hapa. Nika huku kumekuwa jijima huku. Juu mimi nilifika humu na hamia kwa kwanza jijima. Kumbe malaika wa jijima yeye anashafika hapo zamani. Haleluya. Nikafikia kule. Kisha sasa niko nakiingia humu. Ha. Watu sijua yuko mahakamani. Watakao tupwa motoni na wanaoenda mbinguni. Sisi wenyewe tunatoka kwa hapo. Ataita kila mtu kwa matendo yake. Tazama Bwana anakuja kuchukua sasa alichukua wake hapa. Na benye matendo hapo likatala wakabaki. Lakini mimi nakupenda nikakia fanya intervention. Baba samehe watu wako. Basi tu ubasamehe. Mimi na yote taweza tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye jwale nitumaka juu yenu ananisikia. Si yeye jwale nilitaka kunyi. Nilitaka kasema hapa mimi nabatoka nenda. Mungu akapita hapa mpapaji yake ase mamaye asili ya Ituri iko ingine ingine. Akanipa hapa matemwanyaje za Ituri mpaka nikasema mimi naikala tena bataweza tu. Amen. Na Mungu akasema hautoke huko tu pale. Na bataweza tu. Mimi na yote taweza tu. Sasa ujikaze na wewe uweze. Unaweza cheka tena, unachekea kuweza hako tu. Chekea kuweza. Tena chekea kuweza hako. Tena icheke, iko na kazi, chekea kuweza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Senye mtu atasema na nyie mara moja mshaka kama tablashe sasa kama njo Mungu wenu, nasema njo mwenye ana represente Mungu. Njo mwenye Mungu alitupaka. Kama wewe dharau wako, mimi sitadharau wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Banafunzi Elize banaenda asema bakate miti ya kukia jenga nayo kisomo. Anataka bakie. Banasema a we usibakie, twende na wewe. Juu bana Yesu biko na ule biko na nguvu. Na kweli senye shoka ya mwingine lendaka angukia mumai. Mwenye alitoshaka kama ni nani? Si ni Elize. Njo Mungu abwe. Acha na wewe nitoshe shoka yako mumai. Kama ni utajiri toke mumai, kama ni afya itoke, kama ni nini itoke. Mimi nakwambia utaanza shangala za Mungu kuna kutendea, utakuwa tu kwenye huko utakuwa hata na niko mbali utaweza mama nakukumbuka badisi njoo hivi. Amina. Aliyetumwa na Mungu ukimuitika unakuwa kana umefanya kazi ya Mungu. Na kumuitika ni kutendesha yenye atakwambia. Kutendesha yenye badie muniitike. Muniitike tena sana. Na utakosa yeye kuniitika. Hapo unaweza sema mimi niko nakupeleka kwa mbaya na uko unaona maisha yangu. Si niko nakupitiza kwenye na mimi napitaka. Juu na mimi nione mkono wa Mungu. Jo weye na wewe uniitike, niitike kwa sana. Declare tena sema mimi niitika tena mama sana, tena mimi niitika mama sana, tena niitika mama sana, tena niitika mama sana, tena mimi namuitika sana, tena mimi namuitika sana. Amen. Madharau iko naenda. Madharau iko na kuacha. Na maestoma hazitakuwa zako tena. Mahypertension hazitakuwa zako tena. Pauvreté haitakuwa yako tena. Neno la Mungu ni uwezo. Alo, neno la Bwana ni neno la Mungu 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 ni. Alochekea neno eh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We yenye nakubakilia tu ni kuweza kumutii, weza kujikana. Utiifu ni kujikana, ni kujikataa, ni kujitoa. Ndio utiifu. Kila mwenye alitembeaka na Mungu, kila mwenye alionaka mkono wa Mungu alikuwa kama kujikataa. Mimi nafataka pate mwanyaji papa Timote avaa jenge nyumba kele asena banakuyaka kutoka Kazunga kumoto mumuvua muvua neko nanyesha, mimi mtu anakazana tu, viende ayetu tuende, viende ayetu tuende, viende ayetu tuende, na mpaka Mungu anakia fanya nini? Anafungula. Amen. Manake hauwezi weza kufanya mapenzi ya Mungu kama haukujikana. Hapana, sulinye ile bien. Juu na kusema shimama piti tu, Mungu akisha kiasi sogelea huyu hapa, kusogea pale nao unakutaka tu naye anza tu inaanza dundisha roho. Kusogea tu, sogelea huyu mtu anataka tu apite, pita. Na nasema bie mimi napendaka njoo hapa, pita. Mungu anasikia. Maana kufanya mapenzi ya Mungu iko kazi. Na njoo kwa maana ukiweza mara moja analipiwaka. Iko kazi, mtu analipiwaka. Haleluya. Acha nikuoneshe malipo. Jean chapitre 12.
Verset 26. Jean chapitre 12 verset 26.
Yohana 12 verse yake 26, tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Kama mtu akinitumikia anifuate, na pahali nilipo pale mtumishi wangu atakaa. Kama mtu akinitumikia, Baba yangu atamuheshimu. Amina.
Baba yangu atamuheshimu. Malipo. Ungeshangilia badi. Shangilia tena. Oh! Ay, ay. Oh! Haleluya. Ase kama mtu kwenye utakutaka kama jua gisi kuko kujitoa, kujikana, kama hii neno Yesu, kama mtu atanitumikia, manake ukiweza kunifuata. Oro yene neno, ukiweza kufuata neno wangu, ukiweza kufanya sawa na gisi nilitamka, ase pale na njoo nanitumikia, na saa unanitumikia Baba yangu, haleluya. Ye neno, Baba yangu, ye uwezo atakuheshimu. Utaita uwezo. Pesa ni uwezo, nyumba ni uwezo, magari ni uwezo, mavazi ni uwezo, viatu ni uwezo, maana vitu ni uwezo. Utaongea na vitu vitakusikia, utaongea na pesa zitakusikia. Ku connection kuba kubwa ni uwezo. Utaongea na mkubwa na kusikia. Haleluya. Cheka tena. Haleluya. Ay, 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 ay. Obeisance. Unajifanya Mungu. Neno anaingia, neno anajimarie na roho, neno anavala mawazo, neno anavala macho, neno inavala kinywa, neno inaingia mudamu, neno inamanipule mwili. Jua gisi wenjo umekuwa Mungu sur terre. Wenjo tasema na inafanyika. Unaona, unawaza neno, unaongea neno, unaona neno, hauone tena esheke, uko unaona victoire. Pale uko unaona neno. Juu uko mvolontaire nani? Uko nawaza, anachunguza sheria za Bwana mchana na nini na usiku. Psaume chapitre 1er deuxième verset. Kisha wanasema resultat pale ku troisième verset. Chochote atakachogusa kitabarikiwa. Juu iko yewote ashakuwa neno neno. Ye iko naona yenye Mungu alisema usipoteze furaha. Furaha yangu kwapi? Furaha yangu rudia. Unakumbuka. Mnaya kutafuta furaha. Kutafuta furaha. Ai, ukikumbuka tu wokovu. Bwana ashaka nikufia. Oh, basi ndio umetoka. Ashaka nikufia. Ashaka beba malaana zote. Siko mlaana za jamaa. Ashaka beba. Siko na mlaana quartier. Siko na mlaana. Ashaka beba, ashaka beba, ashaka beba. Ukikumbuka gisi alikuliberaka. Shaka vitosha, shaka tosha, shaka. Oh, Baba usifiwe. Mara moja unakutaka roho inapata nini? Amani. Inapata amani. Mashida kiambo kia mwingine masida. Masida ase ikisha kwa magumu ya sana haiko tena shida, iko sida. Sida. Masida. Mashida zikikuzunguka ujue gisi umepoteza esprit de reconnaissance. Ukisahau tu gisi uliokokaka, ukisahau kazi ya msalaba. Ye njo alilalamikaka kuna nafasi yangu, ye njo mwenye alibebaka machungu wangu, ye njo alipigwaka juu mie nipone. Ye akasema imekwisha hapa, na ule ile kazi inafanyikaka sasa leo mu présent mu ACD l'Éternel. Sasa nakia kumaliza kwa ile mashida sasa zikuisheko. Enda mbio, kimbia na ulete hapa kupermanence. Sikiliza Mungu. Kama tasema beba njo ichungu, beba hayo.
Kama sasa beba hivi beba. Kama tasema kibakuli beba. Kama tabeba ile duzeni ya mapla unabeba hazo. Beba hivi. Maana unasikiliza ile sauti. Haleluya. Mama tuso anza shangilia kwanza. Oh! Hey! Haleluya. Wow, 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 wow. Hey! Hey! Mungu ye peke ikunakuya na neno wake. Sasa tu unatii unaenda na furaha. Nilikufundisha hapa gisi ya kuingia mneno. Nikakwambia sasa Mungu anakia na agizo. Mara moja we uone vitu. Uone yenye tafanyika. Mara moja inakubebaka, mara moja mfuraha. Mungu amesema, mara moja naenda. Mungu amesema, mara moja naenda. Sasa si unaenda na ile furaha. Haleluya. Sasa uko naenda na ile furaha, utakuwa mara moja umefanya formule. Connaissance ya parole na compréhension na joie na obéissance, mara moja produire. Ai! Wa! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toujours nilienda leta. Inaacha mara moja mimi nakuwa Mungu wa kukemea mapepo, wa kuita pesa na zitakuya. Maana unakuta tingiza mwenzako sasa haiko ingine neno tu ile yenyewe bali kutuma. Ah? Yenye kona kutuma ile tu. Ukiamini ile neno na umemtumikia. Haleluya. Bwana Yesu cheka sana sana sana. Sikia umekuwa Mungu, sema kwa kweli niko nakuwa Mungu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Hey! Sasa unavala msamaha. Akili yako yote ni msamaha. Na mie nilisamehewaka. Unaona msamaha. Mtu amekukosea wewe hautaona tena magumu. Wewe utaona njoo msamaha. Na mie nilisamehewaka. Ah basi. Oh, oh, oh. Msamaha anakuwa macho, anakuwa mudamu, anakuwa masikio. Fulani alikusema mara moja wewe unaona msamaha, unasikia njoo msamaha. Hausikie bali kusema, me unasikia msamaha. Elewa gisi wewe uko munjia ya uzima. Na masikio yako uko munjia ya uzima. Na macho yako uko munjia ya uzima. Nayo njoo neno ya nani? Ya Mungu. We macho yako isionake njala. Njala ni ya kuzimu. Macho yako wewe kwa naona chakula. Ase benye banaamini banatembea na imani na banaishi kwa imani hata imani. Maisha yake yote njo blashe ule. Anaishi kwa imani. Ah, banakulisha ndege njo blashe. Njo blashe ule. Anaishi kwa imani, imani, imani. Magari muimani, manyumba muimani, parcele muimani, nini muimani, na manguo zenye anavala ni imani, na plante ni imani, na nini ni imani, masikio ni imani, macho ni imani. Haleluya. Navala Yesu, nakula Yesu, na dunda naye, na maisha nayo inabubujika. Dunda, dunda na Yesu we. Haleluya. Nataka ufikie niveau yenyewe ukwe naona gisi haiko tena wenjo kuna jisumbuki. Mtu anasikia gisi na kazi yake ile haiko hata yenyewe kuna mkulisha. Unakuta Mungu iko napita nafasi nyingine. Mungu kunapita nafasi nyingine kwenye au kuwazia, kwenye mwachie Mungu kazi. We mutii aende kutumikia. Angalia mwenzako mwambie, badi kweli ye Mungu njoo ananitumikia. Nini njoo inaweza acha ni mudezobei? Mungu anaenda kutumikia. Mungu anakupa neno. Akishakupa neno, we ni kutii, kisha inaleta. Badi inaletaka neno naletaka. Inaleta magari, inaleta mbie linipa magari hapa mfululizo 5 kwa madhabahu hii. 5. Maparcele sijui mlili kwa ngapi tena sijui hata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manguo njo sitahesabia hata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ase Weye saa unamutii naye atakuheshimu. Uwezo itakuitika. Uwezo inasema à vos ordres. Uwezo, pesa ni uwezo, mavazi ni uwezo. Tuliendaka kwa mkubwa mwa hivi huku naba. Ashangale kwa sasa. Mkie kwanza mtu kamate foto, mkie mtu kamate foto. Kuya, mtu kamate foto na mama. Maana unakuta juu ushavala uko propre. Unaweza acha bana kwa tana kusukuma sukuma na mwenye angekupa fanta ya $100 anakupa ya $1 juu tu. Anafanana njo $1. Kwa jikausha mpaka akakia tamka maneno. Kumajengo ndaleta $5000. Mkubwa akasema ataleta $5000. Hapana $500, 5000. Ah. Senge na mazero ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama soma Jean chapitre 10 verset 27 à 28. Hey, avant some kwanza, cri de joie, cri de joie, cri de joie. Nisaidie furaha. Hey. Stop kwanza, stop. Nye mnayo importance ya kusamehewa. Mie ni kuna furahi, kuna nafasi yenu. Mnaya kusamehewa na. Ah. Si mwingine alikuwa paralitiki, banampandisha yulu hapa, banampitisha huku yulu, banamsukishia ndani. Yesu hakumuombeaka, akasema njo zambi zako zimesamehewa. Shimama uchukue kitanda yako uende. Baada uone gisi bamekushimamisha. Bamekupa na haja ya moyo wako. Hakuache hivi tena, nakwambia utaenda tena, unaenda leta. Auone gisi kuna kufuatilia mpaka uweze. Ai, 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 ai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alo, cri de joie. Oh, diable ameshindwa. Ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa. Ameshindwa. Hey.
Amen.
Hallelujah. Aya! Oh! Ah! Amen. Acha nikwambie kwanza. Mama wewe nivumilie tu pale. Acha nikwambie. Yesu Kristo akaambiaka banafunzi. Si hivi papa. Ase mutaanza Yerusalemu. Si hivi? Mutaanza Yerusalemu. Sasa mtapokea nguvu, mtaanza Yerusalemu. Njoo mtatoka pale sasa mnaenda Samaria na wapi? Huko unanisikia na? Acha nikupe kwanza kuweye tu kwanza wewe iturie pale. Amina. Utaanza hapa kwa Mungu. Unaanza leta hapa. Kisha ndio sasa utaenda. Unaenda kutanana na oro. Unaenda kwa oro. Kwenye kuko oro mtu anaweza shangala mtu kukwakua. Eh? Mie sikufezereshaka Kongo, Tanzania. Ngoja nikupimie. Mimi ikala. Ashanitia mchikiti cha diva, asenjo cha askofu. Kule kuko maheshima ya matitre. Ha. Si mimi ikala. Mwingine askofu kwa hapa, mwingine kwa hapa. Na huku nyuma angu na bengine hapa mbele. Shama yako naongoza kula anasema. Aseme Bwana kwa muda huu ni dhahabu dhahabu ndo tuko napokea hapa. Jipange vizuri kwa sababu dhahabu Mungu ametuletea dhahabu Bwana. Kaa vizuri. Hawaiye mule kama dhahabu njoo wa wapi? Dhahabu dhahabu anatuletea dhahabu. Kila mmoja ajipange. Karibu sana mama Mkongo.
Tunakukaribisha na dhahabu. Bwana kutokea ha hapo peke bananza kule smart. Anapendeza hajapendeza? Ase kweli ni dhahabu na tunaipokea kwa kweli. Hauyasema A, hauyasema B, watu banaanza. Watu banaanza kule smart. Anapendeza ama hapendezi? Ase anapendeza. Mwingine anasema kwa kweli ni dhahabu, dhahabu. Na kweli na mena amevala na kumasikio oro. Kisha sani kuna panda na ule kuna sema seme mwangalie hata shingoni mwake ni dhahabu tu. Hata kwenye sikio ni dhahabu. Oleni yake si oleni kama ya Watanzania, ni oleni ya dhahabu bwana. Maana njoo bijue oleni. Sasa uko unapanda. Sasa angalia bwana hata vazi lake linatangaza namna tunakuja kupokea. Vazi ingine nako tunashimama banauliza Wakristo ile nini nyingine kanisa. Anakuja kutafuta maisha ama analeta maisha? Wakristo wanasema analeta maisha. Anapendeza ama hajapendeza? Sasa anapendeza. Sasa mumtegee sikio vizuri kwa sababu neno analochukua ndio linamfanya hivyo. Uko unasikia? Maanake wa kutafuta maisha anavalaka metrabanda ovyo ovyo. Injili ya kwenda tafuta maisha. Me haipeleke maisha. Haleluya. Usitingiza mwenzako, usikuwa unapoteza heshima yako juu ya buvivu yako jitengeneza. Hata unakula namna gani na unavala ovyo ovyo haukwake iko heshima juu tumbu habai wake yenyewe kula frite na yenyewe bata. Mnanisikia kweli? Haleluya. Mtukuze Mungu wenu. Anza tu leo utaona naye anaanza leta vitu. Utaona utakuwa unakosa kama manguo inatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako nimejua na ile hapa niko naenda jikaza. Tena cheka. Ase uanze Yerusalemu njoo taenda. Anza kwanza hapa njoo taenda kule Muoro. Utaenda beba oro, utaenda beba na nini, utaanza beba na nini? Utaenda beba na utabeba baiturie mtakula oro. Oro itatembea huku msoko. Mimi nasemaka mie ndanza kenda uza na gramu ya oro. Mimi nauza sombe. Unabeba mfungo mbili unamwachia gramu. Ile nasemaka tu Mungu leta oro, mie nitaenda kauza mfungo mbili ya sombe, mimi namwachia oro. Naye anabakie kuna shangilia Mungu. Na naokoka. Haleluya. Chekia kwanza oro mwenyewe. Oro ni yetu we. Amen. Tuende mama.
Yohana sura 10 verse yake 27 28, tunasoma kwa jina la Bwana.
Sikia bie pale.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu,
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu.
nami ninawajua.
Nami ninawajua. Kujulikana na Mungu, kujulikana na Yesu. Unajulikana naye tu juu ulitii, juu ulisikia gisi ulifanya gisi anataka. Ase anakujua. Unajua huyu mwenye anakujua, huyu mwenye anakulokalize. Si ni puissance, l'onction qui attire. Kama unajulikana na Mungu, kutakuwa upako ya kukokota, ya kukokota, ya kukokota.
Amen.
Mungu tu kwako uwezo ya kufanya nini? Ya kukokota. Amen. Tuendelee.
Nao wananifuata,
Nao wananifuata,
nami ninawapa uzima wa milele.
nami ninawapa uzima. Mko nasikia na uko nasikia, uko nasikia, tingiza kwanza mwenzako na nguvu. Sasa uko nasikia, mtingize bien. Tena mtingize mzuri.
Mungu hatasemaka uongo, hatadanganyikaka. Hapana. Hakuna kwenye Mungu atadanganyikaka. Hakuna kwenye Mungu atasemaka uongo. Sasa iko nasema, aseme atatupa uzima tu juu ulisikia, juu ulimfuata, juu ulifanya gisi yale sema, si yeye ni neno. Mara mwe naleta uzima. Mnazaa uzima ni mugine kwa hayo tutendaka mwayo. Uzima tunjo vile venye unataka na utavipata. Viko pale ile neno yenyewe ulifuata. Viko pale mwa ile neno yenyewe ulitii. Viko pale mu mapenzi ya Mungu. Unaona wanatudanganyake na kwa kama uzima iko huku mwanga mu mawingu huku. Kule njo tutendaga kula. Sasa tutenda kunywa hayo maziwa na nini? Na asali. Maziwa na asali tuko muuzima mwenye sai. Kunywa hayo sai. Sasa unaingia muneno wa Mungu, unafanya sawa na gisi alisema. Maziwa na asali ko mule. Maziwa ni gari yako, ni nyumba yako, na maziwa yote kwamo na talobeka. Tuendelee.
Nao hawatapotea hata milele.
Nao hawatapotea hata milele.
Wala
Hawatapotea hata. Mungu nasikia? Hawatapotea. Si Davidi mpaka sasa angali nasemewa wako. Abraham angali nasemewa wako. Iko juu ya nini? Bali kwa kamo neno. Ba Petro bangali nasemewa wako sai. Ba Paulo bangali nasema habaya poteaka mpaka sai. Tuko na basema kutu. Tuko na basema kutu. Tuko na ba Marie Magdalene, tuko na basema kutu. Kwenye Marie Magdalene alisema juu ya kutoa mafuta, anasema na habari zako hazitapoteaka, zitaandikiwa. Haleluya.
amen.
Habari zako hazitapotea. Toujours parfumer Jésus. Angalia mwenzako useme, kumbe tu kutoa njo inabeba Mungu. Kutoa inabeba Mungu. Ukijitakasa ongeza na utoaji. Tena utoaji naye ujitakase mwai, ufanye sawa na gisi alitaka. Aendelee.
Wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya
Haleluya.
toka mkono wangu.
Oh!
Amina.
Oh! Oh! Oh!
Sa yeye. Ah! Naye anaweza kumzee mule afikake mwile aje. Amen. Haleluya. Ah, mzee tunakupenda sana. Eh.
Haleluya.
Amen.
Mama anatoka kutuhubiri hapa, anasema na maandiko yanasema atakayeheshimisha Mungu na kutendesha neno na kulitii na kulitendesha, Baba aliye juu mbinguni atamheshimu. Na mimi ninavalisha mchakazi wa Mungu Mama Branch, taleta piese ya nguo. Amen.
Talo! Talo, talo, talo.